Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hiyo jamani, nataka nizungumze kitu kimoja, si kwa ubaya, lakini kuna baadhi ya watu wanasimama katika Huyu jamaa ukifuatilia kwenye klipu zake nyingi alikuwa anamponda sana Genius.
Naam, wale vipenzi vya Abu Wafaa Herbal Clinic kwa afya yako. Leo nimekusudia ni share na nyie, kuna kitu ambacho nimeshaona.
Mimi sio shabiki wa Genius, ila mimi ni shabiki wa waganga, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtabibu. Huwa sipendi mtu aonewe kwa namna moja hadi nyingine, na ndio maana leo nimeamua nizungumze. Watu wanazungumzia uganga haufai, lakini kumbe watu wana matamanio ya kufanya hiyo kazi ya uganga, lakini wao wanaifanyaje hiyo kazi? Wao wanafanya kwa kupitia njia za Mungu, lengo kuwateka watu na kuwafanya wale wanaofanya kazi kwa njia za kiganga waonekane wanafanya kwenye njia za kishirikina, yani yeye ndio yuko sahihi. Yaani kikubwa sasa nilichokuja kukiona, imani zote za kidini wengi sana ni wachache wanayefanya ile haki bini haki. Yaani atakosoa uganga, atakosoa mitishamba, atakosoa matibabu, lakini baadaye mwisho wa siku naye anakuja kuangukia huko kwenye uganga wa kienyeji, kwenye kutibu, kwenye kutangaza dawa. Kikubwa kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Wewe kama unajua dawa, tangaza dawa. Kama unajua kutibu, tibu. Kama una imani ya dini fulani, tangaza imani yako. Usimkosoe mtu, lengo na makusudio kutaka wewe ndio uonekane mwema au wewe uonekane uko sahihi, kumbe nawe ndio kundi la wale wale.